Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nyingine tulivu sana, Jumamosi nzuri, na kama unavyojua tuko katika msimu wa Valentine's, msimu wa wapendanao, au sio Zee Kijwe Nongwa?
Ndio maana yake.
Ehe, usiokuwa na mpenzi basi tafuta wa kupendana naye.
Na inakuwaje unakosa mpenzi?
Watu wapo sasa ambao wana wapenzi.
Atapaka na mpenzi wake, wewe unakosaje dunia hii?
Haki ya Mungu.
Ukiona hivyo una kasoro, ndio mambo yenyewe riziki huna mjini.
Basi sawa, lakini kama huna mpenzi inawezekana labda pengine unaye unayempenda. Umeona, yeye anaweza kawa kaka, anaweza kawa mama, anaweza kawa baba, anaweza kawa dada.
Ndio.
Yani wewe ndio Valentine's wako kwa kipindi hiki ambaye utakuwa uko naye katika msimu huu. Lakini Tatu Mzuka ipo na wewe katika kila msimu, haikuachi.
Ndio.
Inahakikisha kwamba kila kitu chako katika msimu unaokuja basi mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Na Jumamosi hii ya leo kama kawaida, ehe, bosi yuko na wewe katika kipindi hiki cha wapendanao, na hii itaenda mwezi mzima.
Ndio. Ndio.
Sasa popote pale ulipo unaruhusiwa kushiriki kucheza Tatu Mzuka, ili hali tu uwe na miaka 18 na kuendelea, na uwe unamiliki mtandao wa Yas, uwe unamiliki mtandao wa Vodacom, Airtel ama Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka kuwa milionea.
Tatu Mzuka. Mshindi.
Yes, unashinda mamilioni ya pesa. Ila nikukumbushe tu, katika kipindi hiki ama katika msimu huu wa Valentine's, ukishinda wewe basi na huyo mwenzi wako unayempenda anakuwa sehemu, yes, anakuwa sehemu ya ushindi wako.
Ndio. Yaani wa karibu yako Gea, eh?
Kwa hiyo kama ni mpenzi uliomchagua, kama ni mama, kama ni baba, kama ni dada, kama ni kaka, yoyote ambaye wewe unapendana naye anakuwa ni sehemu mojawapo ya ushindi wako ambao utakuwa unashinda kupitia Tatu Mzuka.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, ushindi wa kila baada ya dakika 5 bado uko pale pale ambako unajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Na vile vile ushindi wa kila siku bado uko pale pale ambapo unajishindia shilingi milioni 1 kila siku.
Ndio.
Nakumbuke ushindi kila baada ya dakika 5 upo na ushindi wa kila siku upo, mamilioni yanakuwa yanaendelea kutoka. Lakini kwenye jackpot kubwa mbili ya kila Jumatano na kama ya leo Jumamosi ndo ambayo unashinda wewe pamoja na umpendaye.
Mwenza wako.
Yes.
Kabla tujaenda kuangalia mshindi wetu wa leo, tumwangalie Agostino William Gea. Maana alishinda mara ya kwanza akajenga nyumba, sasa hivi awamu hii ameelekeza kwenye kilimo.
Ehe.
Maana kilimo Gea ndo mambo ya mjini, yani maokoto, mambo yanakuwa mengi vile.
Sawa sawa kabisa.
Kwa majina naitwa Agostino William Shemahonge, ni mshindi wa Tatu Mzuka kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza mchezo huu nilisikia mwaka 2019 nikiwa Morogoro na nikacheza na nikashinda shilingi milioni 3. Hii ya leo ni mara ya pili kwa mshindi wa milioni 2. Mshindi wangu wa kwanza mwaka 2019 na ilinisapoti sana katika mambo yangu ya ujenzi wa nyumba iko Morogoro. Ushindi huu wa sasa wa milioni 2 umenisapoti katika mambo yangu ya ufugaji pamoja na kilimo. Kwa ushindi huu wa milioni 2 nilipokea simu nikiwa maeneo ya Pugu, nikitokea Soga station nikielekea Dar es Salaam Ilala. Na mtu wa kwanza kumshirikisha ni rafiki yangu anaitwa Hussein, ndio yule pale. Lakini akaniuliza, bwana, ni kweli sio matapeli? Nikamwambia ni kweli, kwa sababu nilisha kushinda kwa awamu ya kwanza na hii ni ya pili tena. Na wameshuhudia mpaka maokoto yenyewe nimekula nao.
Na huyo ndio mshindi wetu Bwana Agostino William Shemahonge ambaye amejishindia shilingi milioni 2 kupitia hapa hapa kwenye Tatu Mzuka. Ashashinda mara mbili. Watu na bahati zao.
Ewe acha Gea, mtu mara mbili hiyo.
Umeona eh?
5, 4, 3, 2, 1.
Basi na leo namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 408. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba KTHIAO.
Halo.
Hey, mambo.
Halo.
Hello, habari yako?
Halo, tusikilizane tatizo. Siko na kelele.
Sasa sogea kidogo pembeni ili unisikie vizuri tuongee na habari njema.
Yaani sauti haiji vizuri.
Hapo unanisikia lakini hivyo hivyo, yani mradi tuelewane. Unanisikia?
Hapo bado.
Ah, unaitwa nani kwani?
Naambia naitwa Nasoro.
Nasoro. Haya, mimi naitwa Gea Habibu.
Okay, nakupata.
Ehe, kutoka Tatu Mzuka. Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka Nasoro?
Ndio. Ndio.
Aha, sawa.
Sasa sisi tupo katika msimu, si unajua wa Valentine's.
Aha.
Ehe, kwa maana hiyo kwanza unaye mpenzi?
Eh?
Unaye mpenzi?
Ah. Hapo sasa nakusikia ehe.
Nasema unaye mchumba au mke?
Na mchumba tu mtu mzima.
Be?
Bado tujaoana, yeye anatarajia kuoa.
Aha, unaye mchumba lakini bado hamjafunga ndoa, si ndio?
Eh.
Ndio mpenzi wako, si ndio?
Eh.
Sawa. Sasa bwana,
Ndio.
katika msimu huu wa Valentine's,
Eh.
nasema katika msimu huu wa wapendanao bwana Nasoro,
Eh.
aha, kuna ushindi wa kwako pamoja na wa mwenzi wako.
Ndio.
Ehe, mtu ambaye unampenda, mpenzi wako, kipenzi chako.
Ndio.
Ehe, sina sababu ya kukuuliza kwa nini unampenda, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unajua sababu za kwa nini unampenda. Hapo unanisikia?
Eh.
Katika msimu huu wa Valentine's, ushindi wako wewe unakwenda kwako wewe pamoja na yule ambaye unayempenda. Umeniambia una mchumba, bado hamjafunga ndoa.
Eh.
Lakini
Eh.
ungependa nani awe mmojawapo kati ya ushindi wako? Yaani ungependa katika ushindi wako unaopata ugawane na nani?
Eh. Ah, mamangu.
Mama.
Eh.
Umetisha, umekuwa kama yule mchezaji mpira anaitwa nani sijui jina limenitoka simjui. Na yeye alimchagua mama yake.
Nasoro. Nimemchagua mama.
Umemchagua mama bwana Nasoro, sawa. Nimekuelewa sana.
Eh.
Sasa unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa?
Namjua.
Aha, sasa ongea naye akupe utaratibu wa ushindi wako.
Ah.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Unajua bwana, mtu kumchagua mama Gea ni jambo zuri sana.
Kabisa.
Yaani jinsi gani anampenda mamake mzazi. Maana mwingine hapa angesema Mwajuma, mwingine angesema Tabu, lakini kwanza cha kwanza akamfikiria mzazi wake.
Kabisa.
Kwa hiyo hongera sana.
Sawa.
Okay.
Lakini kwenye msimu kama walivyoongea Gea kwamba mtu wa kwanza ambaye unayomchagua atapata milioni 1, wewe utapata milioni 4. Kwa hiyo hapo namaanisha mama atapata milioni 1, wewe utapata milioni, jumla milioni 5.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo umeelewa lakini eh?
Umeelewa?
Nakuelewa kidogo kidogo.
Ehe, yani wewe uliomchagua mwenza wako ni mama ambaye mzazi, unaambiwa mzazi ndio kila kitu katika maisha.
Mama. Yes.
Kwa hiyo atazawadiwa milioni 1, wewe mlengwa utapata milioni 4. Sasa nataka nijue hapo ulipo upo wapi?
Milioni ngapi?
Mama atapata milioni 1, wewe utapata milioni 4.
Wewe nichague namba.
Usichague. Tayari umeshashinda.
Si ushashinda tayari?
Okay.
Yaani wewe ushindi wako wa milioni 5.
5.
Ehe.
Moja ya mama.
Asante.
Moja ya mama wewe utachukua milioni 4.
Basi asante, nimekuelewa. Asante.
Lakini nataka nijue uko wapi saizi?
Wapi?
Zai, kwa vile huyu bwana tunampata kwa shida, tayari tushamtajia ushindi wake basi. Tutakupigia simu tena bwana Nasoro ili tukupe maelekezo vizuri zaidi.
Eh?
Tutakupigia simu baadaye.
Basi sawa.
Haya haya. Imekuwa yuko kwenye daladala nahisi.
Mtihani mtandao
Kwa sababu mara naona kama yuko kwenye movement, si kwenye daladala, si kituoni. Haya. Lakini uzuri ni kwamba bwana Nasoro amejishindia shilingi milioni 4 yeye kama yeye, na shilingi milioni 1 ni ya mama.
milioni 5.
Kwa hiyo wote kwa pamoja ushindi wao unakuwa ni shilingi milioni 5 kutoka Tatu Mzuka. Na hiyo ndio raha ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka.
Ndio Gea.
Na katika msimu huu wa Valentine's tumekwambia mwenzi wako anakuwa ni sehemu ya ushindi wako. Kwa hiyo kama bado hujashiriki kucheza Tatu Mzuka, shiriki sasa.
Ndio.
Nafasi ni yako. Nikukumbushe tu namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111.
1 1 1.
Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati. Na Tatu Mzuka tunakuambia katika msimu huu wa Valentine's, msimu wa wapendanao, tunakuambia ni upendo usioisha.
Usioisha.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.